Ni siku nyingine ya Jumatano ya Januari 24 mwaka 2018, nikukaribishe mtazamaji wa NEC TV nikitumai kwamba umzima wa afya katika kipindi hiki cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa katika meza yetu ya NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu sana. Naanza kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikiongoza ikisema, jaji mkuu asema mahakama isiingiliwe. Mamlaka ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano itakuwa mikononi mwa mahakama ya Tanzania na mahakama ya Zanzibar. Ni nukuu hiyo ikimnukuu jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Na habari hii karibu katika magazeti yote imeongoza magazeti ya siku hii ya leo. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikiongoza gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine ikisema Magufuli amtumbua mkurugenzi kwa uzembe, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Na nyingine ikisema kamati yataka viwanda sugu uchafu wa mazingira vifungiwe. Sawa sawa kabisa. Hii ni habari katika ukurasa huu kwanza. Na nyingine ikisema hakuna kunyang'anywa ardhi upimaji viwanja, asema Lukuvi. Waathirika mafuriko Kilosa wapimiwa viwanja 2500. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Niliweke pembeni na nikamata gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema agizo la elimu bure la zua kizaazaa Tabora, wazazi wagawana fedha chakula baada ya agizo la kuzuia michango shuleni, wadau wasema chakula tatizo mashuleni. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Nyingine ikisema jaji mkuu awaonya viongozi wanasiasa kuingilia mahakama. Polisi Dodoma wasema mtu anayejiita Nabii Tito ana tatizo la akili. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Na gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, mtazamaji wa NEC TV, lina makala kocho kocho kuhusiana na uchaguzi mdogo katika majimbo ya Siha na Kinondoni pamoja na kata 10 za Tanzania bara, na sasa inakuwa ni kata 9 baada ya kata moja mgombea wake kupita bila kupingwa. Ni gazeti la Mwananchi hili. Moja katika makala hizo zikizungumzia kampeni za uchaguzi, si mikutano ya kisiasa, na makala nyingine ikizungumza kuhusiana na kinyang'anyiro cha uchaguzi huo katika majimbo ya Siha na Kinondoni kama lilivyoandika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo kwa upande wake wa makala. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la nalikamata kwa sasa kuna habari ikisema jaji mkuu atoa onyo kali kwa viongozi, awaagiza majaji mahakimu kuwa wakali watu wakiingia kwenye anga zao, asema siasa haimpi mtu nguvu, sheria ndiyo inayotoa nguvu. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza na ikiongoza karibu katika magazeti yote ya siku hii ya leo. Katika ukurasa huu vile vile kuna habari ikisema polisi asema Nabii Tito ana matatizo ya akili. Ni habari katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la habari la Mtanzania. Niliweke pembeni na nikamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikisema jaji mkuu awaonya viongozi serikalini, na nyingine ikisema Scorpion aweza fungwa miaka mingine zaidi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Mbowe aongoza wabunge 10 katika kampeni kule Siha, na Nabii Tito aangukia mikononi mwa polisi. Hili ni gazeti la Nipashe. Nilike pembeni nilikamate gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema jaji mkuu awaonya viongozi wa serikali, awapiga marufuku kuingilia mamlaka ya mahakama, atakayefanya hivyo ataitwa kuhojiwa na kuadhibiwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Mkurugenzi wa kampuni ya Nkaya adakwa na polisi. Na katika habari picha hapa kunaonekana rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza na mtukufu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, mrithi wa mtawala wa Abu Dhabi na naibu amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi vya muungano wa falme za Kiarabu UAE katika makazi ya kiongozi huyo nchini Abu Dhabi. Rais huyo Zanzibar natumai itakuwa huko nchini Abu Dhabi. Habari picha ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Niweke pembeni na sasa niende katika upande wa magazeti yanayoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Nikamata gazeti la The Citizen katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari kiongozi akisema zaidi ya kampuni 80 za tupia macho Fursa zilizoko katika bomba la mafuta. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna onyo lile la Jaji Mkuu Profesa Ibrahim likiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la The Citizen. Kamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza vile vile kuna ongoza na habari kuhusiana na onyo lile la Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma. Katika ukurasa huu vile vile kuna habari nyingine ikizungumzia maamuzi ya Rais Dr. John Magufuli kumuondoa mkurugenzi mtendaji wa kule Butiama. Gazeti hili la Daily News likiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Guardian kuna habari ikizungumzia vile vile kuhusiana na onyo hilo lilitolewa na Jaji Mkuu wa Tanzania ikisema uhuru wa mihimili ya dola ni lazima iheshimiwe. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Guardian. Na vile vile kuna habari ikizungumzia meno ya viboko, meno 12,000 ya viboko kupigwa mnada hiyo Jumatatu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian, na linahitimisha kwa upande wa habari za zilizoandikwa katika ukurasa za mbele za magazeti haya yaliyotufikia hapa katika meza ya NEC TV. Na sasa twende tukaangalia habari za michezo na burudani zilizoandika katika kurasa za mwisho za magazeti haya. Nikamate gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, mbio ubingwa bara bado ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo. Nyoso kuburuzwa mahakamani kwa kumpiga shabiki ni habari ikiandikwa kuhusiana na mtanange uliochezwa juzi baada ya Nyoso kumfanyia vibaya shabiki mmoja wa timu ya Simba. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, mapacha Okwi Boko gumzo kila kona ni habari ikiambatana na habari picha zikionyesha wachezaji hao. Simba Yanga mikononi mwa CAF ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la michezo, gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari zake za michezo. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mwisho, shabiki aliyepigwa na Juma Nyoso hali tete ni habari kitoka Dar es Salaam na nyingine kitoka huko Bukoba. Lwandamina awajaza upepo wachezaji Yanga. Hili ni gazeti la Mtanzania kwa upande wa habari zake za kimichezo. Kwa upande wa michezo, gazeti la Nipashe, nguzo Nyoso mambo magumu polisi ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikitoka huko Bukoba. Anayedaiwa kupigwa bado hajitambui tangu siku ya tukio ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa gazeti la Uhuru, kwa upande wa habari zake za michezo, katika ukurasa huu wa mwisho kuna habari ikisema Nyoso bado asota polisi, nilitaka kufunga bao asema Kapombe, Yanga Azam FC rekodi zaongea. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho na inatuhitimishia habari hizi za michezo na burudani katika magazeti yaliyotufikia hii leo, na ikihitimisha kipindi hiki cha magazetini leo. Usisahau kufuatilia mambo mbalimbali yanayojiri katika NEC TV kupitia ile channel ya YouTube inayopatikana kwa jina la NEC Online TV, uweze kupata habari mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao unaendelea kwa upande wa kampeni. Sasa vyama mbalimbali vinavyoshiriki katika uchaguzi huo basi viko katika kipindi cha kampeni. Na vile vile usisahau mtazamaji wa NEC TV kwamba leo ni siku ya uteuzi katika kata zile sita ambazo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilizitangaza. Kwa hiyo tunategemea kushuhudia tukio hilo katika kata hizo sita, na bila shaka usiache kutazama NEC TV ili uweze kupata ni nini kimejiri katika uteuzi huo. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.